Dirisha la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara limefungwa rasmi usiku wa kuamkia Ijumaa, huku vilabu vitatu vya Coastal Union, Toto Africans na Stand United vikishindwa kuwasilisha majina ya wachezaji wao. Kutokana na kushindwa kufanya hivyo, vilabu hivyo vinatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila mchezaji watakaowasilisha TFF kuanzia sasa. Sportslady Joyce Nsima ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu, kila klabu inatakiwa kuwasilisha majina ya wachezaji kati ya 17 hadi 30. Hivyo Coast, Toto na Stand United zinatakiwa kulipa 500,000 kwa kila mchezaji kulingana na idadi ya wachezaji itakaowasilisha TFF kuanzia hivi sasa.
Katika vilabu hivyo 64 ni vilabu vitatu tu vimeshindwa kuwasilisha usajili wao katika muda huo ambao dirisha lilifungwa jana. Vilabu hivyo vyote vinatoka ligi kuu, ni klabu ya Coastal Union kutoka Tanga, klabu ya Stand United kutoka Shinyanga na klabu ya Toto African kutoka Mwanza. Kwa vilabu hivi vimeshindwa kuwasilisha usajili ndani ya muda uliopangwa, na kama watawasilisha kuanzia leo mpaka tarehe 28 kama tulivyotoa maelekezo, watapaswa kulipa shilingi laki kwa kila mchezaji watakayewasilisha usajili wake katika muda huu.
Wakati huo huo, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amewateua wachezaji 22 watakaosafiri na timu Jumapili ya Agosti 23 kuweka kambi nchini Uturuki.
Kwa katika wachezaji hao 22 wanapaswa kuripoti kambini siku ya Jumapili saa 5 katika hoteli ya Transformer kwa ajili ya kukamilisha taratibu zingine za safari hiyo ambayo itakuwa siku ya Jumapili. Katika safari hiyo mwalimu ameita wachezaji magolikipa Ali Mustafa Barthez kutoka Yanga, Aishi Manula kutoka Azam, Saidi Mohamed kutoka timu ya Mtibwa.
Kikosi cha Stars kinaenda kuweka kambi nchini Uturuki kwa muda wa wiki 2 ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2017 nchini Gabon dhidi ya Nigeria Septemba 5 jijini Dar es Salaam. Stars inatarajia kucheza mchezo wa pili wa kufuzu AFCON dhidi ya Nigeria baada ya ule awali dhidi ya Misri kufungwa mabao 3-1 ugenini. Joyce Nsima, Star TV, Dar es Salaam.